Vipi? Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 18.
18. Sawa.
Vipi, mbona unaulizia tarehe?
Nimeuliza kwa sababu nimeingia chooni nikakuta kuna damdamu. Nikifikiria tarehe zako naona ni bado. Sasa sijui kuna mabadiliko kwenye mzunguko wako.
Hapana, lakini subiri kwanza.
Subiri eh.
Aha, vipi? Naona umekuja tayari. Yaani wewe ni kijana mzuri sana. Sasa sikia, mzigo wako mimi nimekuletea hapa.
Kwa chini ya ulinzi. Kwa juu. Mikono juu. Yaani mke wangu. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Sawa. Kwanza nikuhakikishie usalama wako upo katika mikono ya jeshi la polisi. Na hapo unapoongea unaongea na polisi. Unaongea na mtu ambaye ana bahati nzuri anahusiana na masuala ya kiintelijensia. Kwa hiyo ulivyonielekeza mimi najua swali ikoje. Na nitataka raia wa design hii ambao mnaweza mkaonyesha ushirikiano kwa jeshi la polisi. Hilo ndio tunalotaka kwa wananchi. Sawa? Kwa hiyo ondoa shaka, kile kitu kitakaa vizuri. Sawa? Fanya kile nilichokuelekeza.
Basi sawa afande, lakini da, fanya faster maana ujamaa huyu ataniua huyu.
Ukisema utakufa ungekuwa ushakufa. Mimi nikikuhakikishia kwamba uko salama, bahati nzuri umechukua maelekezo niliyokuambia. Wewe changamka kile nilichokuambia, tufanye hicho tu basi. Sawa?
Basi sawa.
Changamka.
Sawa.
Eh. Changamka, changamka. Anakimbia kama roho hana tena huyu. Anakimbia kama roho shamtoka. Kama anakimbia mzungu ndio anaogopa kufa. Anakimbia kama hakana roho. Mkono juu.
Songa mbele.